Mimi kwa majina ni Tano Sabi Mwandu, mwenyekiti chama cha msingi Ngokolo, lakini pia ni mwenyekiti kaimu chama kikuu cha ushirika KAKU. Pia KAKU inajishughulisha na mazao ya tumbaku na pamba kwa sasa hivi. Sasa hivi tuko kwenye masoko, tuna zaidi ya kilo milioni 10 na kitu. Kwa hiyo tunaendelea vizuri kuhudumia na wastani wa kitumbaku mkoa wa Kahama tuko vizuri. Mimi nimewashauri wakulima wangu kwa mwaka huu unaoingia 2023/24, tarehe 1 mwezi wa 6 nilikaa mkutano wa wakulima nikawaambia, sitaki nimuone mkulima ananyumba ya nyasi. Nikiona mkulima ananyumba ya nyasi asiniombe uzalishaji, kwa maana ya kwamba nawajua wakulima wangu wote wana zaidi ya kuanzia milioni 4, angalau sasa ajenge nyumba ya bati ili tuende kisasa zaidi. Na kimkoa wangu nawashauri sasa wote tuweze kuachana na zana za kale, tujenge nyumba za kisasa kwa sababu tunapata fedha ni nyingi. Huo ndio ushauri wangu kwa mkoa wa Kahama. Nijaribu kuwashauri tu wakulima wangu wa mkoa wa Kahama waache kutorosha tumbaku, wayapelekee makampuni ambao wameingia nao mkataba, wasio wanavunja mikataba. Hiyo cha kwanza, tuzingatie sheria ya nchi na ushirika inasemaje. Kwa hiyo kwa upande wa wakulima wa tumbaku, mimi nawaomba kama mwenyekiti kaimu wa chama kikuu cha ushirika wahakikishe wakulima wamewadhibiti wasije wakatorosha tumbaku. Kwa sasa hivi nimejaribu kutulia kidogo.
Zamani ilikuwaje?
Zamani ilikuwa mtu anachukua pembejeo chama kingine, of course anaenda kuuzia tena chama kingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi limetulia, liko na utulivu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu waendelee na tabia hiyo. Kama umeingia mkataba na chama fulani, mfano umeingia na chama cha Ngokolo mkataba, usije ukapeleka kanani kwenye chama cha msingi Mliza. Na sisi viongozi sasa tunaowaongoza wakulima wetu, ukiona mkulima wa tabia hiyo, mwite kiongozi wa chama alichotokea ili kuweza kumbaini kwamba huyo mkulima, je, hana deni alikotoka? Na kwa sababu ni chanzo cha kutorosha fedha za mabenki. Mabenki, mkulima anapoanza kutorosha hatimaye AMCOS inalaza madeni, halafu hatimaye chama kinakufa. Kwa matarajio yetu kwa mkoa wa Kahama, endapo kama wakulima wangu watanielewa, wakajenga mabani na makampuni yalivyokuja kwa wingi, najua matarajio yetu kuanzia kilo milioni 25 tunatarajia kuizalisha mkoa wa Kahama wa tumbaku. Lakini pia kwa wakulima wa pamba, ningewaomba kabisa wakulima wa pamba waweze kukiuzia chama chao, chama kikuu cha ushirika KAKU, ili tuweze kupata faida nyingi, ili mbele tukiuza pamba nyuzi tuwapelekee faida, tuwarudishie faida ya bonus. Kwa ndio mimi nilikuwa naomba kabisa wakulima wa zao la pamba na wa tumbaku, na kwa sababu wakulima wanao wa tumbaku, serikali tuko pamoja nayo, inaendelea kutafuta masoko, na kweli mimi serikali naishukuru sana kwa sababu inatuletea makampuni mengi kweli, na makampuni waendelea kuiunga mkono serikali, wananunua kwa ubora unaotakiwa.